Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au utakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, ajue ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu zote zinazojili ndani na nje ya Tanzania. Maoni yako ni sehemu pekee kwenye upande wa comment, niachie hapo unasikiliza taarifa hiyo ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu. Bana, unafahamu kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imeweza kumalizika na Young African kukabidhiwa kile ambacho ilichokuwa kiweza kukipambania kwa msimu mzima. Hapa nazungumzia kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara, na unafahamu kwamba ili kombe ndo mara ya kwanza kuweza kutengenezwa. Lilitengenezwa misimu miwili nyuma iliyopita. Huu utakuwa ni msimu wa tatu. Kwa hiyo kikanuni ni kwamba klabu ya Young African inabidi waandaaji wa mashindano watengeneze kombe jipya, kwa sababu kombe hili ni kombe la kwanza la muundo huu ambao lilitengenezwa kwa ajili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kufanyia marekebisho ya makombe kadhaa yaliyopita toka alipoweza kuingia mdhamini mpya. Hapa nazungumzia NBC, waliweza kutangaza kwamba kombe jipya ni hili hapa, na ndio hili kombe ambalo lipo sasa hivi. Hili kombe Yanga wameweza kulichukua mara tatu mfululizo. Kama ulikuwa una hiyo rekodi basi kaa nayo kwamba wamechukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kombe kikanuni Yanga wanapaswa kuwa nalo moja kwa moja, na hatimaye wameweza kulichukua moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi waandaaji waandae kombe lingine waweze kuliweka kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu ya kwamba ukiweza kufanikiwa kuchukua kombe mara tatu mfululizo, basi hilo kombe ni mali yako. Kwa hiyo hili kombe ni mali ya klabu ya Young African. Ukiingia kabatini misimu inayokuja basi utaendelea kuweza kulishuhudia. Lakini kama ingekuwa wamechukua msimu mmoja tu baada ya kumaliza sherehe zao, basi wangepaswa kuweza kulirudisha kwa wenye nalo, na wenyewe wakapewa tu sample tu ya kawaida. Sasa hatimaye unafahamu kwamba mabingwa Young African waliweza kulipeleka kombe lao kwenye urefu wa mita 5685 kutoka usawa wa bahari, sio sehemu nyingine bali ni mlima Kilimanjaro. Kombe la mabingwa wa kihistoria unaambiwa kwamba si muda linakwenda kuoneshwa pale katika kilele, ukiweza kushuhudia mabingwa mara 30 wakiweza kutua na taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika mlima mrefu, ukiweza kushuhudia wakiweza kuandika rekodi hiyo. Ukiachana na hayo mengi makubwa ambayo sasa hivi yanazungumzika ni kuhusiana na Baleke, Jean Baleke. Unafahamu kwamba Baleke aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alipokuwa akitumikia kwa mkopo akitoka zake kule TP Englebert Mazembe, ambapo inavyoelezwa ya kwamba alikuwa pale kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya hapa nazungumzia ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna taarifa ambazo zimezuka kwamba Yanga wanamfuatilia kwa ukaribu mzuri kabisa star wa timu hiyo. Hapa nazungumzia Jean Baleke ambaye inaonekana amekuwa na wakati mzuri kweli kweli baada ya kuweza kufanya makubwa zaidi katika ligi kuu kule nchini Saudi Arabia ambako anakipiga kwa sasa, na inavyoelezwa ya kwamba Baleke anakuja kuwa ni moja kati Ya msaada mkubwa katika eneo la ushambuliaji ambao klabu ya Young African pengine inavyoelezwa kwamba pengine wanaweza wakamkosa Stephane Aziz Ki ambaye inadaiwa kwamba tayari kuna mazungumzo makubwa yapo kati yake na Kaizer Chiefs. Klabu ya Yanga inavyoelezwa imeulizia huduma ya mshambuliaji wa klabu ya TP Mazembe ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad Jean Othman Baleke, wakati wakala wake ambaye ni Agustino Ikandilo amethibitisha kuwa klabu ya Yanga wameulizia huduma ya mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Baleke ligi kuu msimu huu ana magoli, alicheza mechi 10 akiwa na magoli 8, lakini kwa sasa amecheza mechi 10 kule Al Ittihad akiwa na magoli 10, akiwa amecheza mechi akiwa na magoli 7 amecheza mechi 10. Kwa hiyo ukichukua hapo ni takribani zaidi ya magoli 15 ambayo iko nayo mpaka sasa. Klabu ya Yanga ina mpango wa kuachana na mshambuliaji wake ambaye anamaliza mkataba mwezi huu, ambapo Kennedy Musonda ambaye anatakiwa na klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo klabu ya Young African pengine inaweza kuona kama ni sehemu sahihi kwenda kujituliza kwa Baleke ambaye anaonekana kuwa na kiwango kizuri kabisa. Ikumbuke Jean Baleke alikuwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini Simba wakaona kama kumbakisha ama kumpa mkataba nyota huyo pengine inaweza ikawa mtiti kwao kuendelea kusalia naye. Hivyo basi wakaona siwe tabu, wakamwacha aendelee na maisha yake akiwa na magoli yake 10 kama nilivyoweza kukueleza kwenye taarifa hii. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Yanga wanajitahidi ili kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri kabisa katika kikosi chao. Huku kuna taarifa nyingine ya usajili wa klabu ya Young African ambayo Yanga wanataka kuweza kufanya usajili ambao utakuwa na mlengo mkakati wa kuweza kuisaidia klabu yao kwa msimu ujao. Unaambia mabosi wa klabu ya Young African wapo njia panda kwa ajili ya kuweza kumalizana na, hapa nazungumzia Shadrack Boka mwenye umri wa miaka 24 mbadala wa Lomalisa Mutambala ambaye anakuja kuweza kuongeza nguvu katika upande wa ile safu ya ulinzi, na inavyoelezwa kwamba mambo yatakuwa ni mazuri pengine kama wataafikia. Taarifa nyingine ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga Joseph Guede amethibitisha kuwa mkataba wake na Yanga unamalizika mwezi Juni mwaka huu, lakini hatima ya yeye kusalia kwenye kikosi cha Yanga anamwachia rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said. Guede ambaye alijiunga na Yanga wakati wa dirisha dogo la usajili 2023-24 alisaini kandarasi ya miezi 6 ndani ya viunga vya Jangwani. Guede alithibitisha hayo wakati akifanyiwa mahojiano katika sherehe za ubingwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tutarajie kuweza kusikia lolote ambalo linaweza likazuka muda si mrefu. Wengi wakisema ya kwamba pengine anastahili kuweza kuongezwa mkataba kutokana na kile ambacho alichoweza kukifanya kwenye miezi 6 hii ambayo wanakaribia kuweza kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo anasema miezi 6 hii ameweza kufanya vizuri. Pia taarifa nyingine kwamba klabu ya Yanga inakaribia kuweza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji fundi wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama baada ya management inayosimamia nyota huyo kuikubali ofa hiyo aliyowekwa mezani na Yanga. Mpaka sasa Simba inafanya jitihada za kupindua meza dhidi ya Yanga, huku bosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akionyesha kwamba wengine wakitaka Chama abakie, wengine wanasema kwamba ikiwezekana aendelee na maisha mengine. Kwa hiyo ndio story iko hivyo juu ya hapa nazungumzia Clatous Chota Chama.